Ni mnipeke mnanipatia.
Sasa ulikuja kuitisha pesa sasa leo wewe.
Nilisha nipeni ke mnanipatia, sitaki ujinga. Mnipatie. Ha?
Excuse, excuse hapa, excuse hapa.
Ha?
Sasa gota gota, siku hizi si hagingi madem, nimetoka gym.
Akipoa.
Na kuaje wewe?
Wewe ndo nani?
Naona na mtaa una come. Eh? Cheki mimi nimekam ku maintain PC area, nimetoka ile ma area, nimetoka pale. So kuna vile sitaki ufala hii mtaa sasa, unasikia? Eh? Kuna msana anasumbua hii mtaa sasa hii.
Kabisa, thank you very much.
Naona anasumbua.
Huyu jana alikuja kunitisha pesa.
Eh.
Nikampea. Sasa anakuja kunitisha simu na mimi sina simu.
Mhm. Anaitisha simu. Kuna msee mwingine apart from home msee, kuna msee anasumbua hii mtaa.
Ni yeye yeye tu. Juzi alikuja kwetu kuchukua bezi na akatoka fourth floor hadi chini.
Aliruka kutoka fourth floor mpaka chini.
Eh, huyu.
Buda.
Maje ndugu.
Nafaa tukue mabeshte.
Muhimu.
Nafaa tukue mabeshte mbaya.
Muhimu.
So kuanzia leo tunasema sisi wawili tutakuwa tunahangaisha hii mtaa. Ulikuwa unaitisha nini?
Tenje, tenje, kila kitu uko nayo.
Cheki, toa simu madam, toa simu bana, acha ufala. Toa simu bana. Ka simu hapa.
Nipatie.
Mpatie kile unampea bana.
Patie.
Cheki, acha kudelay hapo, tutakula mabare hapa, tutakula masoki.
Na pia kesho narudi. Bisu waeki.
Na tukikaa saa hii tunakuja hizo trouser, sawa? Tulipata mko na trouser. Oi.
Ah, sasa.
Makevu.
Semaje ndugu?
Hii mtaa si ndo kusema sasa, si ndio?
Yes, najua tu.
Eh.
Sasa nini sasa? Simu yangu. Sasa mimi sina fare ya kurudi simu.
Walai huyu msee ametuweka bana. Sasa ni saa ngapi?
Sasa nilikwambia wifi ni msee. Time time.
Ah.
Huyu msee hajui kitu time.
Na ndio hiyo kinakaa. Sasa
Msee mtu afanyangi.
Sasa kama mnanisalimia,
Salamu za saa ngapi? Mtu semanga akifika bro. Form.
najua mtaniamini. Mwanzo nimeibiwa simu.
hatuko
Umeibiwa wapi?
Ah, nimeibiwa simu. Si mimi nawaambia nimeibiwa simu.
Ah, wewe unatuchocha, wewe unatubeba.
Sasa simu naika wapi? Si unipigie. Si unipigie simu?
Ah, wewe acha.
Umeibiwa wapi?
Nimeibiwa simu kwa mat.
Kidu.
Mfanya nini?
Imagine nimetoka Juja, nikapata tu gari vizuri. Kuna msee fulani anakuja akaingia hapo Githurai. Akaingia kwa gari. Na demu yangu ikaniambia, huyu msee si mpoa, huyu msee si mpoa. Akaambiwa kuja kae wapi? Unajua historia ya COVID? Hii kitu inafaa ukae peke yako.
Eh.
So Donda mimi nashangaa mbona ananiambia ati nisonge nikae na huyo msee. Hapa cha kitu fani nini? Huyu msee hata hajalipishwa gari yote yote. I swear hajalipishwa gari.
Ngoja, so unadai kusema huyu msee na Dondo alikuwa kimoja ama?
Si, sasa si coincidence hajalipishwa hata fare. Alafu kufika before tufike Ngara, unajua vile wasee wanashukanga shukanga hapo hivi survey wanashuka wapi hapo utalii.
Eh.
So before tufike Ngara gari ilikuwa tu na wasee watatu. Donda, mimi na huyo msee. Hapo msee kanitolea kisu.
Ah, na si huyu msee anatuambianga haogopi kisu. Mbona ukapeana simu?
Manze, ulipeana aje simu?
Anyisi mnajua mimi siogopangi kisu.
Eh, si ulitushow, mbona ukapeana simu?
Eh, so ulipeana aje simu?
Salitoa sword.
Ah, huyu msee anatubeba.
Ah, si funny. Acha kunilalia, sio funny bana.
Huyu msee anatuchocha, huyu msee ako tu na zake.
Mzee anatoa episode. Kwani ni chifu?
Na unajua, acha niwaambie, kama uli notice jana usiku nilala mapema. Uli notice?
Eh.
Si nilala mapema jana?
Jana sasa hata hukuni wish good night.
Si unaona, nilala mapema by the way. Normally sipitishangi saa 6. Na nikajua hii kuna kitu mbaya inaenda ku happen.
Alafu
Imagine jana nilala saa ngapi?
saa ngapi?
12:05.
Sasa simu na kulala inaingilia na wapi unatubeba eh.
We, hebu tuendeni mahali tulikuwa tuende.
Wewe ni si normal.
Usa tuwestia time.
Ah, wewe ni si normal.
We hata tu ulala 12:05.
Alafu mhm.
Alafu unajua kitu funny ni nini? Kitu maza mimi niko sure, niko sure, niko sure. Una 12:02, 12:03 hapo. Balbu yangu ilizima mara tatu. I swear ilizima mara tatu. Ilizima, sasa mnacheka nini? Acha na hiyo kitu si funny.
Waitiza. We, acha nikuulize swali moja. We ni bulb na simu kuibiwa zina connect wapi?
Eh, si tushio basi.
Sasa nataka kubishana na stima.
Ah, we acha.
We fanya hivi eh?
We tuishie.
Hiyo place yetu kwa tuende, tulikuwa tufike by saa 8.
Sasa na ni license hiyo kitu. Unajua hata nikiwa kwa mat, mimi normally hata nikiwa kwa mat, sijaiona school van ikipita, sijaiona school bus, sijawahi.
Sikia. Tena hiyo.
Sasa bulb 12:05 alafu school bus.
Imagine ina happen leo.
Ah, msiache kutuchocha, hebu tuende mahali tulikuwa tunaenda.
Na imagine unaona hiyo gari nilipanda? Best yangu alinikataza. Alinikatazanga walai. Unaona kusikia ni kitu poa, kusikia na kwa kitu poa. Ah.
Usikie watu.
Fanya hivi, eh?
Wewe utabai tenje kama ni tenje imepotea wewe utabai.
Pole, wewe utabai tu tenje ingine.
Nyie hamjui uchungu wa kupoteza iPhone.
Ah, wewe acha.
Ah.
Sasa tutakusaidiaje?
Imehappen hivyo.
Wewe fanya hivi, utasave tu ununue ingine. Shukuru Mungu uko na maisha, sawa? Aya, twende.
Ah, huyo msee hakukudunga daga.
Sisi tusha
Wewe bora umebai.
wewe twende tu. Hata tushachelewa, hebu tutoke twende.
Wewe tujibane. Lakini umetuweka hata kama uliibiwa simu wenyewe.
Na ujue utaenda kuambia hawa wasee nini? Tulikuwa tufike bei saa 8.
Si nitamwambia, utawaambia nimeibiwa simu na nini na sword.
Sasa sisi ndio tumwambie, wewe ndio mwambie.
Mwambie nimeibiwa simu na sword.
Ah, wewe amka twende.
Ah, we tuende, we simamisha bana.
Na ujue nini utaenda kuambia?
Mtawaambia nimeibiwa na sword.
Ah, we simamisha.
Wewe twende.
Nini mbaya manzi? Siku hizi naona umechange manzi. Kwanza leo, kwani mood zako nini mbaya?
Down.
Iki weye niliachwa na chali yangu. So
Guy, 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 guy.
Ai.
Na reason ilikuwa nini?
hivyo tu aliniambia tu amemove on ashaenda sijui nini.
Kai, unajua hiyo ni sad.
Ai hao.
Unajua mimi nasemanga kama dem ananiacha by the way, ni uko straightforward na mimi uniambie wifi uko broke. Unaniacha. Unajua hiyo at least inani motivate. Una get? Imagine unacho bila reason, unakuwa less motivated, mtu anakupata uko the same place. Unajua ni risky.
Sana imagine. Guys, amekughost.
Guy.
Hivyo tu ameniambia hivyo tu venye nimeelezea.
Ah, na venye Steve ni mtu anaka ako na kongosity.
Ay, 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 ay.
Kwani uko sure amkuwa argue?
But Steve anakuwa na Congo City.
Eh, manzi.
Guy.
Anyway, acha nitarudi.
Guy, pole.
Sijali, utapata chali mcute, sawa? Oh. Niliona ikikuja. I saw that coming.
Ulikuwa umengoja vile nilikuwa nimeingoja.
Ah, mimi ngo nimengoja.
Ngoja nilikuwa na shanga, nilikuwa na nusa nusa nasikia hiyo heartbreak ni ya wapi? Kumbe ni hii.
Unakumbuka venye hatuko tunapumua kwa status.
Hatupumui. Kuna status aliweka last week ilikuwa inasema nini?
Hatupumui. Sijui ati love is like oxygen. You can feel it, but it's there, but you can't see it.
Sasa love imekuwa carbon monoxide.
Ujinga.
Sasa inamchoka.
Na ndio nilishanganeje last week ampost.
Ndio ah, kwani pia ulisense?
Nikashanga. Niliona nikasema huyu ameachwa.
Unajua nilikuwa nataka ni ku DM na kitu kaniambia, "Eh, hebu niipatie time." Unajua sasa tunaipata 24 hours.
Eh.
Niko na wapost tena. Kumbe heartbreak.
Na mwenye alikuwa anashinda kusema ati kwa status.
Uliona kwanza story yao ya mahudis? Uliona story ya mahudis?
Ati my king, my queen.
Nimeona jana alivaa king. Uliona
Nimesahau hapa simu yangu.
guy umesahau simu. Imagine nilikuwa tunasema manze, yani take heart. Hizi vitu si vitu za kustress about, sawa? Mara nasema by the way, unaona mi hata mi nasemaje?
Zizi happen.
Mimi parado by the way na kutumia hata kwa kule pizza.
Aki.
Asante.
Eh, sawa, bye.
Bye.
Bye, take heart.
Sawa.
Haya. Pizza ya nani?
Pizza ya nani? Ati nakubaya pizza. Ni sawa.
Ni sawa. Ati building an empire 100%.
Ati building an empire. Uli notice by the empire imegeuka imekuwa vampire. Kumbe chali yake ni vampire alinyonya relationship.
Eh, chungu. Usikufe, mzee, usikufe.
Ni heri nikufe nikicheka hii relationship.
Sasa ngoja tuone ya Mercy na Mike.
Ya Masi.
Eh, venye nimeona wameanza ni kama wapostiani.
Ya by the unaona ya Masi? Unaona ya Masi? Hii mpaka ameanza kupost na Instagram. Ya Masi itaisha vibaya.
Itaisha vibaya, sikudanganya.
Itaisha, na hakuna tunangoja kama hiyo. Ngoja mimi nilisema, ngoja mimi usemaje? 2020 hakuna relationship ina survive.
Ah, kuna na hii COVID itaenda iende wapi?
Kuna kama ile nini tarehe 31st naingia na usher in new year kama nimewachwa.
New Year. Ni mapenzi hii.
Oh, mapenzi ni sumu.
Ni sumu.
Lakini kile kimenifurahisha.